Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Ndio bwana, 2024 tunaianza namna hii, tupo na platform moja kati ya mshikaji wetu ambaye mwaka aliumaliza na kama ikawaje sasa, kama 2024 sasa kama tutafanya nini hivi?
Kama 24 kiukweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona mwaka, naamini sio kila mtu ameweza kufika hapa, si unaelewa. Kuna wengine ambao tumesha wapumzisha, lakini sisi Mwenyezi Mungu atujalia uhai, ni jambo la kumshukuru, si ndio? Na 2024 hii hapa sio kuongea sana, ni mwendo wa mawe, mwendo wa mawe baba.
Mawe hatari. Sawa, kwenye maisha bwana kuna mambo mazuri na mambo ambayo yanakuwa ni ya tofauti pia ambayo ni ya kuumiza na nini. Mwaka 2023 kwako wewe, nataka mazuri mawili na ambayo uliyapitia kama magumu hivi, yani unaweza ukayachukulia labda kama yalikuwa mazito sana, mawili mawili.
Kwanza kabisa, jambo la kwanza ni mimi kusaini under Aba Music na PNP. Hilo ni jambo kubwa kwenye maisha yangu na ni furaha ambayo siku hiyo na sign nilifurahi sana. Lakini jambo la pili ni Watanzania kunipokea na magoma yangu kuitika, ni mambo ambayo nayafurahia sana. Lakini jambo lingine kwa upande ambao ni mbaya, ni kipindi ambacho ni lose management kabla sija sign Aba Music na PNP. Ni kipindi ambacho nilipitia hard time, unaelewa, hata pa kulala pia ilikuwa changamoto. Lakini Mungu ni mwema, tumeweza kuvuka huko. Lakini pia huu mwaka pia ni mwaka ambao
Tuambie mzee wangu, ulikuwaje?
ndio nafikiria ni mwaka ambao nilipewa matukio mengi sana ya yani yale bwana fulani anatoka na huyu. So yeah, kwa hiyo ni matukio ambayo
Ya kusingiziwa. Sasa kabla hujaendelea platform tuiweke sawa hii. Wakati tunaumaliza maliza huu mwaka pia, story ilikuwa ni kubwa sana kati yako wewe kwenye kuhusishwa sasa. Wewe na Muna Love. Alafu kuna picha fulani hivi ambazo watu walisema mmeshare location. Yaani picha ya kwako uko peke yako, Muna yuko peke yako, lakini wadaku wakasema tu bwana hii location ni moja. Ni moja kati ya story ambayo imezungumzwa sana. Ukweli wa platform na Muna Love uko vipi kweli, mna ukaribu fulani na nini au hizi story pia za mahusiano ya kimapenzi zipo?
Kwanza mimi mwenyewe niliona kama ulivyoiona wewe, kwa sababu kilichofanyika pale, picha ambayo mimi nimeipiga kwenye ile hoteli, naye pia alikuwepo kwenye hiyo hoteli, so unaelewa? Yaani naye alipiga picha akiwa kwenye hiyo hoteli, na ukiangalia ni siku ambazo zimepishana, so unaelewa? Ya kwake sijui alienda lini, lakini mimi ndo wa kwanza kwenda pale, so unaelewa? Yeah.
Lakini wewe na Muna ni watu mnafahamiana, mnapiga story.
Nimemfollow, amenifollow, namfahamu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti simjui. Namjua kwa sababu sijaanza kumjua leo, nimeanza kumjua way back huko, so unaelewa?
Na ni mtu mnawasiliana kwa simu, mnachat huko.
Ndugu yangu. Sasa hivyo si vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida kabisa. Ni vitu vya kawaida. Kwa mpaka tume
Walimwengu wanasema bwana unaishi pale.
Sasa mimi nani niwazuia walimwengu? Walimwengu wanaweza wakakupa zuri, wanaweza wakakupa baya pia. Kwa hiyo huwezi kumzuia
Juma Lokole anasema watoto wadogo mtapata pumu, mizigo mizito kama ile mnaimudu.
Juma naye tuna ya kwake hatuongei.
Juma na mwenyewe kuna ya kwake.
Juma tuna ya kwake lakini hatuongei. Kwa hiyo Juma atulie.
Stori za mwaka 2023 za mahusiano ya kimapenzi kwako wewe zilikuwa nzuri au matukio yalikuwa ni mengi sana?
Kwa upande fulani ilikuwa nzuri, kwa upande fulani ilikuwa mbaya, lakini yote kwa yote tunaheshimu kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuletea kitu kutokana na uwezo wa wewe kukimudu, si unaelewa? Kwa hiyo kama kimeondoka basi sio riski. Yeah.
Kwa mwaka 2023 umehisi umekuwa na mahusiano mangapi ya kimapenzi? Yaani mpaka mwaka ulivyokata hivi unasema.
Uchonganishi baba. Oh.
Lakini umekuwa na mahusiano zaidi ya uhusiano moja.
Sika ndugu yangu, kwa nini unipe hiyo? Hapana. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka hivi. Nikikaa sehemu nimekaa. Yeah.
Ni tabia zipi ambazo huwa huzipendi kwa mtoto wa kike ambaye hususan ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Stara tu. Stara, lakini kujitambua. Alafu pia kuheshimiana, si unaelewa? Heshima ni kitu ambacho huwezi ukadharau mapungufu yangu, wala siwezi nikadharau mapungufu yako. Kwa hiyo mkiwa mnaheshimiana, kuna mipaka pia mtakuwa mnapeana. Yeah.
Sawa, niliona wakati unamuishi birthday Marioo uliandika kwamba asante kwa kuwa sehemu ya maisha ya karia yako na nini. Nataka uniambie vitu kadhaa ambavyo unahisi ni sehemu ya mema ambayo amekutendea Marioo kwenye safari yako ya muziki.
Kwanza tu kabisa kuwa part au Huu karibu kuwepo sasa, kwa sababu way back huko hatukuwa fresh, unaelewa? Lakini ile tumekaa kama wanaume tukamaliza, hiyo kwangu ni moja ya part ambayo naikumbuka mpaka kesho, unaelewa? Lakini pia kuhusika kwenye ngoma zangu kama Ananipenda Fall, lakini hata na Tepeta ambayo nimefanya na Darasa, Marioo pia akahusika, unaelewa? Kwa ana mchango mkubwa kiukweli, na ukiangalia magoma yote yamefanya vizuri, kwa hiyo big shout out kwake. Yeah.
Tofauti zenu zilihusiana na muziki au ni maisha ya kawaida?
Ni muziki tu. Si unajua kwenye kujitafuta ndugu yangu kipindi hicho alikuwa tayari ashaenda. Si unaelewa? Sasa lazima uangalie naye tobo lako la kupita. Sababu bwana muziki hautaki ule utaratibu fulani, si unaelewa? Lazima kidogo naye. Yeah, kwa hiyo ni kwenye kujitafuta. Tukajikuta tumetofautiana kidogo kama binadamu, lakini mwisho wa siku tumeweka sawa.
Ni maisha ya kawaida.
Yeah.
Huko kwa Aba Music, Aba ni moja kati ya mtu ya brother ambaye anawashika vijana wengi sana kimuziki.
Yeah.
Kuwa sehemu ile ambayo upo na familia kubwa ya watu ambao ni wanamuziki pia, kwako inakupa challenge gani?
Challenge hivyo kwa sababu ukiangalia let's say kwa Badi akitoa kila chuma hit, unakuja kwa Jaiva, Jaiva naye ndo mule mule anakanyagia, si unaelewa? Tuna Chino pia naye ukiangalia naye vile vile. Kwa hiyo ukisema ukae ulale, yani wewe mwenyewe kwanza lazima ujishtuke, mimi vipi, mbona wenzangu wanapambana, inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo lazima umize kichwa, lazima ufikirie mziki mzuri, lazima ujue unachokifanya pia. Yeah.
Sawa, nimeona moja kati ya story ya Marioo anasema ukiwa kijana ambaye una hustle hususan kwenye mziki, lazima uwe na matamanio ya kuwepo sehemu ambayo tayari ni kubwa wewe ukiwa mdogo.
Yeah.
Kwa mfano kuwa karibu na wasanii ambao tayari wamekutangulia au rebels ambazo zimekutangulia. Platform pia ni mojawapo kwenye hustling zake, ulitamani labda kuwa karibu na msanii fulani na pengine hujafanikiwa au umefanikiwa kuwa naye mpaka leo.
Yeah. Sure, unajua kwenye kujitafuta unakuwa unaangalia sehemu ambayo utapata nafasi au utapata ahueni ya kukupunguzia zile hustling zako, si unaelewa? Nishatamani, nishai kutamani kuwa sehemu tofauti tofauti, si unaelewa? Kings pia ni sehemu ambayo nishai kutamani, si unaelewa? Wasafi pia, Konde Gang, si unaelewa? Lakini mwisho wa siku Mungu ile njia alokupa ndio hiyo ambayo unaangukia. Kwa hiyo huna budi pia kukubali, kwa sababu unaweza ukawa ungeforce awali vitu vikaenda kombo sana, lakini Mwenyezi Mungu kanyosha njia hii, tumesimama hapa, basi alhamdulillah. Yeah.
Wakati unatamani Kings, unatamani Wasafi, unatamani Konde Gang, kuna hatua ulizichukua za kusema ngoja nifike pale kwa Konde, ni ngoja nifike kwa
Yeah. Kipindi hicho sasa nilikuwa nawasumbua sana Instagram. Yeah, una DM.
Sham DM sana Diamond.
Kabisa, kabisa huwezi kukataa kwa sababu bwana Diamond ni mtu ambaye tayari unajua ametutangulia kwenye vingi. Kwa hiyo hajatutangulia leo, tokea way back. Kwa hiyo lazima kama kijana ambaye unaona brother anashika watu mkono, kwa nini na mimi nisijaribu? Unamuona King anashika watu mkono, kwa nini na mimi nisi? Unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe na yale matamanio na yeye kuwepo ile sehemu ambayo vijana wengine wanapata riziki. Yeah.
Sawa, tulifunga na kama umeniambia ni mambo ya mawe, ni mawe, ni mawe, ni mawe.
Yeah.
Tunaacha Januari ipite au Januari hii?
Hii Januari hatuwezi tukaiacha. Lazima tubamize jiwe Januari, lakini after Januari tunaaga kidogo mabongo flavor haya. Mazuku fulani tunayapumzisha kidogo. Sasa ni mwendo wa kuchanganya akili.
Kabla hatujamaliza na hili moja, unafanya vitu vingi sana, unafanya muziki, lakini mwisho wa siku mashabiki wale ambao wamekusupport kwa kile ambacho umejaribu kuwafikishia watu ambao wanakusupport kwenye maisha kila siku ya muziki, mashabiki zako sasa, una kipi cha kuwaambia?
Kikubwa ni asante kama tukio la Omari lilivyokuwa leo, asante. Mimi napenda kuwashukuru sana kwa support yao kubwa. Mungu endelee kuwaweka kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nizidi kupanda. Lakini pia 2024 hii hapa nawatakia pia wao mafanikio kwenye mahangaiko yao. Mwenyezi Mungu awajalie kile ambacho wanatamani kukipata. Wasiache kunisupport. Mwaka ndo umeanza, tunaenda kuachia jiwe juu ya jiwe. Yeah.
Sawa, tumalize na hapa mzee wangu. Hebu njoo tumalize na hapa mzee wangu. Penyewe hapa.
Kiukweli nisiwe mwongo. Mimi nikipiga vitu kama hivi, nimekuja kwenye tukio kama hili, namwagiza mwanangu yupo Keko, bwana niletee vitu vya dakika 0 kwa unapiga, after hapo na nikimaliza show ukaniona navyo hivyo. Na watu ambao wananijua mimi nikiwa mtaani, waga spendi hizi cheni.
Lakini yenyewe hii kabisa.
Nisiwe mnafiki siweje. Yeah.
Imekosi kama shilingi ngapi?
Sijajua kwa sababu timu tu unaiambia bwana nataka hiki nataka hiki, timu inaleta. Yeah.
Lakini sio yenyewe.
Yeah, sio yenyewe, I'm sure sio yenyewe.
Dhambi ya uongo tumeikataa.
Dhambi ya uongo mimi nimeikwepa kabisa.
Sawa bwana Platform, nakushukuru kwa time yako, lakini Muna Love ni mshikaji wako.
Shukrani sana pia.
Tunamaliza hivi.
Basi ache wewe mshikaji wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.